Mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete, hayati Edward Ngoyai Lowassa hatimaye umefikishwa salama kabisa nyumbani kwake Monduli mkoani Arusha. Ama hakika ilikuwa ni simanzi na majonzi mengi sana kwa waombolezaji na wadau kadhaa ambao waliojitokeza kuhakikisha wanatoa heshima zao za mwisho pale ambapo mwili unapita kwenye barabara mbalimbali za mkoani Arusha. Sehemu tofauti tofauti, wakazi, jamaa, ndugu na marafiki walijitokeza kuhakikisha wanauaga vyema kabisa na kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao hayati Edward Ngoyai Lowassa. Watoto, wakina mama, wazee na vijana walijitokeza kwa upendo kuhakikisha wanaona mara ya mwisho jeneza la aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi mbalimbali hayati Edward Ngoyai Lowassa. Lakini tukio kubwa lililoleta maswali pamoja na kuzua hoja mbalimbali kwa wadau na ndugu jamaa na marafiki ni kuhusiana na mlinzi mmoja kumshambulia vikali aliyekuwa muombolezaji ambaye amesimama barabarani kwa kumpiga ngumi. Haijafahamika bado yule muombolezaji alikuwa anataka kufanya nini kwenye msafara, lakini pia ilikuwa ni mapema sana kwa mlinzi huyo kuchukua hatua hiyo ya kumpiga ngumi yule muombolezaji bila ya kufahamu nini hasa alilolikusudia yule muombolezaji. Ama hakika tukio lile lilizua huruma na maswali mengi sana kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na waombolezaji wengi waliokuwepo wamejitokeza katika eneo hilo. Hayati Lowassa anatarajia kuzikwa kesho tarehe 17 Jumamosi pale pale Monduli mkoani Arusha. Ama hakika maelfu ya watu watajitokeza kwa lengo la kuhakikisha wanaifikisha salama kabisa safari ya aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Uzuri-Tv ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo sisi tunakuwekea. Uzuri-Tv mwaka 2024, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.